Message tunayoifikisha ni kwamba kila bingwa ambaye huwa anaenda kupatikana kwenye nchi yetu huwa ananunua.
Ananunua, yes.
Huyu ni Yanga ambaye msimu huu bado hajatoa ubingwa, anaongoza ligi tu, yaani haijampa guarantee. Yanga anaweza kumaliza season bila kufungwa, lakini asiwe bingwa, kwa sababu kuna vitu viwili. Akitoka sare zote zilizosalia mpaka mwishoni mwa msimu, Yanga atakuwa hajafungwa.
Ndio.
Lakini what if kama mtu anayemfuatia akishinda michezo yote? Kwa hiyo anaweza akamaliza unbeaten lakini asiwe bingwa.
Kama kanuni ya ushindi kwa timu ina vipengele vitano, na vitu hivi ukivinyanyua macho ukaangalia unaviona pale Young Africans vinapatikana. Kwa hiyo anawabiti wenzao kwa sababu hawana hivi vitu. Kwenye kanuni namba 1 katika hiyo principle inasema good players, kwa maana wachezaji walio bora. Tunaona kweli quality ya wachezaji wa Young Africans kwa sasa ni bora. Kwenye training kuna vitu tunasema equipment, vitendea kazi wakati wa mazoezi. Ndio zile unakuta catapult vest zinazohesabu performance ya mchezaji, vile kama visingland wanavaa, ile ni advancement. Lakini tunaenda kwenye eneo la tatu, wanasema scientific training. Kocha anayefundisha ana utaalamu wa kisayansi au unaandaa tu timu ikacheze hoe hae msemo wako, eh?
Hoe hae.
Lakini tukitoka hapo tunakuja kwenye administration, uongozi.
Sawa sawa.
Yanga wamesetwa au kuna ile tunasema migongano, huyu hamtaki huyu. Unaona kwamba pale Young Africans kwa sasa wamesetwa sana. Sijaona mtu anamgusa Msola, sijaona mtu anamgusa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mwakalebela na wengineo. Kama kuna utulivu fulani. Eneo la mwisho linakwenda kwenye motivation ambayo mimi naweza nikakubaliana wananunua kama iko upande wao kwamba jamani wachezaji, tukishinda bonus yenu ni hii na hii kwenu, lakini at the end of the day tukitoa ubingwa tutatoa bonus hii. Ukiniambia hapo Young Africans hivi vitu vyote vitano unaviona vipo kwa macho. Kwa hiyo wako na timu bora kutokana na kujipanga vilivyo, na nadhani ndio wakati ambao Senzo anaonesha ile professionalism aliyotoka nao Simba Sports, Yanga wakaitamani wakasema tumlete hapa Young Africans atustarabishie timu yetu, yani timu istarabike kutoka tulipokomea wengine, kupata huyu mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo ya sports.